Miaka 3 baada ya kuchaguliwa kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Meru baada ya kumbwaga waziri wa kilimo Peter Munya katika uchaguzi wa kufa kupona mwaka 2017, Kiraitu Murungi, ambaye alikuwa seneta wa kwanza wa kaunti ya Meru na kiongozi ambaye amekuwa katika siasa kwa miaka mingi bila kuangushwa kwa uchaguzi wowote, anadokeza kuwa azimio lake kubwa ni kuwahudumia wakazi wa Meru na kuimarisha kaunti ya Meru. Kiraitu, aliyekuwa mbunge wa muda mrefu wa eneo la Imenti Kusini, kwa sasa anadaiwa kuwa kinara wa siasa za Meru baada ya kupewa mikoba hiyo na mwanasiasa Jackson Angaine aliyefariki mwaka 2099. Anajivunia kuimarisha sekta ya afya.
For the first time, Meru has a modern ICU facility with 11 beds and other HDU beds. We opened it only last month. We have a new renal unit. And before that, we used to go for dialysis in Nairobi. Now we are able to do dialysis in Meru County at the Meru Level 5 Hospital. And we have also opened a new cancer center. And we have, for the first time, employed an oncologist. We have modernized our theaters. I think we have now 4 new theaters in our level 4 hospitals. We have opened very many new dispensaries. I think we have about 68 new dispensaries in the last 3 years. We have sunk 180 boreholes in that area. I hope in the remaining 2 years, I'll be able to sink another 120. Right now we are working with the MTF. We contracted the national government, Ministry of Transport, to give us equipment. And because this is a rainy place, we have to keep on coming back. So even the roads we did last year, we have to come back after the rains again to do maintenance. We have under 600 youth trained in various skills, electricity, masonry, plumbing, at the Meru National Polytechnic. And those youth are already out there. This year, we have allocated about 60 million to the youth project. And we have to address other sections of the youth. We are already big tea producers, we are coffee producers, but we are trying to move our farmers also into enhancing new forms. So we are promoting macadamia, we are promoting avocado, and we are organizing the potato industry and the banana industry better.
Gavana Kiraitu Murungi, anayefahamika sana kuwa kati ya watu wasomi zaidi, aliyesomea sheria katika chuo cha Harvard na aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, alieleza kuwa siasa imechangia pakubwa changamoto anazopitia katika kuongoza kaunti ya Meru.
So that's one of the challenges. And some of it can be very negative. For instance, when you do the boreholes, and then you find some of the leaders going to tell the people that the boreholes are poisonous water, and they even go on radio to say that people don't use the boreholes because the water there is likely to kill them, and there is no evidence about that.
Gavana Kiraitu alichangia pakubwa katika kutoa mapendekezo kwenye ripoti ya BBI kupitia mkutano uliofanyika katika eneo la Mlima Kenya, na sasa anadai kuwa huenda eneo la Mlima Kenya likakosa kumtoa rais kwa miaka mingi ijayo.
This is the biggest legacy which Uhuru can leave for us. We can leave this country united. Mount Kenya region is used to leadership. They will never imagine themselves outside government. After Uhuru, I don't see presidency in this region for another 20 years. I think we have to prepare ourselves psychologically of being led by others.
Siasa za Meru kwa sasa zinaendelea kuchacha, huku Kiraitu akikabiliwa na wakati mgumu wa kukabiliana na Waziri Peter Munya na mwakilishi wa kina mama wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza.
Katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana wa mwaka 2022, anasema haya kuhusu azimio lake la mwaka 2022.
I try much possible to transform Meru during my remaining years. So I would like to give another 5 years.
Wakazi wa kaunti ya Meru walikuwa na haya ya kusema kuhusu uongozi wa gavana wao.
Gavana ametulipia school fees yote, everything is cleared. Na hiyo pesa yenye ametulipia tunataka kumwashua everything will be fine, tutasoma.
Hii kazi unaona hapa ni ya Munya, wakati wa Munya. Ndio. Tangu achaguliwa area hii hajaingia. Kinya nombi mdomo tu.
Angela Cheror, Mizani ya Uongozi.